My name is Li Xibo. It's the project manager of this Karema shipyard. Yeah, for this project, we build the shipyard in Karema port, and we build 4 vessels for Zijin Mining. And these 4 vessels will translate cargoes from Congo to Kigoma, and also use the truck and train will translate the cargo to Dar es Salaam.
Mradi huu ni wa kutengeneza meli nne ambazo meli hizo ujio wake ni kuhakikisha kwamba swala la usafiri katika ziwa Tanganyika linakuwa linarahisishwa katika kiwango kikubwa. Mradi huu ukiachana tu na kurahisisha usafiri katika ziwa Tanganyika, vile vile mradi huu unakuja na fursa za ajira. Ukiangalia ni kwa ufupi tu kwa sasa, ila vijana wa eneo hili na sehemu za karibu mwa ziwa Tanganyika wameweza kupata ajira, ajira ambazo ni bado endelevu, na kwa namna moja au nyingine mradi huu unaweza kuinua maendeleo ya watu wa hapa na vile vile ya nchi kwa husika.
Is 20, 20 and local people 30.
Mpaka sasa hivi tumeajiri vijana zaidi ya 30 mpaka sasa hivi, kwa sababu mradi wetu tunatumia zaidi vifaa zaidi kuliko watu.
Yeah, 30. We will hire more and more local people.
Kwa hiyo kwa kuanzia tuko na vijana 30 wa Kitanzania ambao wanafanya kazi hapa, na sio tu kufanya kazi, vile vile wanapatiwa ujuzi ambao utaenda kuwasaidia.
Yeah, maybe in the middle. This vessel will build, we will assemble maybe more than 50 local people come here and get job.
Tulikuwa na vijana wako hapa hawafahamu namna ya kuchoma, sasa hivi wanafahamu namna ya kuchoma.
Kwa sasa tunadili na biashara ya upakiaji makaa ya mawe ambayo imetunufaisha kutokana na uwepo wa bandari ya Karema, ambayo kwa ujumla tunasema asilimia kubwa mazingira ya bandari ya Karema yametuvutia kutokana na uwepo wa bandari ambao ni salama upande wetu. Pia imetuvutia kwamba uwepo wa watu ambao upatikanaji wa watendaji kazi ni rahisi kufanya nao kazi kwa sababu ni bandari ambayo bado mpya, pia ni bandari ambayo ni ya kisasa ambayo haina changamoto yoyote ujaji wa maji. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama washiriki katika bandari tunanufaika pakubwa sana katika upakiaji wa mizigo.
Kwa majina anaitwa Anthony Poyo, ni msimamizi wa bandari ya Karema.
When
Bandari hii nimeweza kufanya kazi mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 1. Bandari hii ina takribani ukubwa hekta 15. Tuna eneo la mita 150 ya kupaki meli. Kwa tunaweza kuhudumia meli za mita 70 mbili kwa wakati mmoja. Tunahudumia meli za mizigo pia na za abiria. Mpaka sasa hivi takriban tumeshahudumia mizigo ya tani 9,000.
Kwanza kumshukuru Mungu tumepata nafasi ya kufika hapa, lakini pili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa katika bandari yetu ya Karema. Sisi tunafahamu hapa ni kidogo kama pembezoni, lakini pembezoni si kwa maana pasipo na faida. Eneo hili eneo la kiuchumi, eneo la kibiashara. Kando kando ya ziwa Tanganyika hapa kuna fursa za kutosha, nazo ni ule muunganiko baina ya Tanzania, DRC Congo, Burundi pamoja na Zambia. Lakini kuwa na lango kuu la kiuchumi, la kibiashara, la kijamii inatufanya sisi wana Tanganyika, wana Katavi na Tanzania tuweze kuonekana katika macho ya mataifa mengine. Leo tumeshuhudia kazi ya ujenzi wa meli 4 inaendelea. Tayari mbili zimeshakwisha kuanza, moja iko hatua kubwa, na inapofika mwezi Novemba mwaka huu itakuwa imeshakamilika, itashushwa majini hapa. Wataanza kufanya majaribio ya mifumo mbalimbali, lakini wanatazamia kwamba kufika mwezi wa pili mwakani itakuwa imeshakamilika. Lakini katika hilo bado tunaona kuna meli Iteza inabeba mizigo ya makaa ya mawe kutoka Tanzania kwenda Burundi, jambo ambalo miaka ya nyuma isingewezekana kuona kuna meli kubwa kama hapa inatua nanga hapa na kubeba mizigo. Na hii ilikuwa inatengeneza usumbufu kwa wajasiriamali, Sasa kuwepo kwa bandari hii kunaendelea kukuza uchumi baina ya Tanzania na DRC, lakini pia na Burundi, kunaendelea kuimarisha mahusiano baina ya nchi zetu mbili. Lakini jumla ya yote kwa wasafiri na wasafirishaji inatoa uhakika wa usalama wa mizigo yao. Kwa hiyo bado tuendelee kuwaita Watanzania na wananchi na watu wengine kwamba bandari ya Karema liwe chaguo lao sahihi kutumia kwa ajili ya mizigo, lakini kwa ajili ya usafiri. Nimetazama na kuona kuna boti pale. Ile boti ni ndogo. Kama kusingekuwa na bandari hii ya Karema isingekuwa salama kuelea majini kwenye mawimbi makubwa. Lakini kwa sababu iko kwenye ndani ya bandari, hata abiria waliomo ndani ya boti ile pamoja na nahodha hawana mashaka, wako salama salimini mikononi mwa bandari ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Sisi wananchi tunayo kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kuendelea kumwombea ili azima ya kuipeleka Tanzania mbele zaidi aweze kuitimiza.